Serikali imeahidi kuwasilisha bungeni mswada wa marekebisho ya sheria inayohusu malipo ya fidia kwa watu walioathirika na wanyama wakali kutoka hifadhi mbalimbali nchini. Naibu Waziri wa Maliasili na Utalii Mary Masanja alitoa ahadi hiyo bungeni juu ya marekebisho ya sheria hiyo iliyotungwa mwaka 2011 wakati akijibu swali la nyongeza la mbunge wa Nanyumbu Yahya Ali Mhata aliyetaka kujua serikali kama ina mpango wa kuongeza kiwango cha malipo ya fidia baada ya watu 7 wa vijiji vya Nanyumbu kulipwa kiasi cha shilingi milioni 5.7 baada ya kuathiriwa na tembo.
Fidia wanazolipwa waathirika ni ndogo kuliko hali halisi ilivyo. Waathirika hawa wanaopoteza maisha yao fidia ni ndogo, wanaopata ulemavu fidia ni ndogo, na wanaoharibiwa mashamba yao fidia ni ndogo. Je, waziri yuko tayari kuleta mswada hapa wa kurekebisha viwango hivi ili wananchi walipwe haki sawa kulingana na hali halisi?
Kwenye upande huu wa fidia, sheria ya mwaka 2011 iliyopitisha kifuta machozi na kifuta jasho ilikuwa na madhumuni ya kumshika mkono mwananchi, lakini ukiangalia namna ya kufidia, mfano maisha ya mwananchi ambaye amepoteza ni ngumu sana kufidia, au mtu ambaye amepata ulemavu. Hivyo sheria hii ilipitishwa kwa ajili ya kumshika mkono mwananchi kama kumuonyesha kwamba serikali iko pamoja naye. Lakini hata hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, katika bunge lako hili mwaka jana tulipewa maelekezo ya kuipitia upya kanuni yake inayohusiana na masuala ya kifuta machozi na jasho, na hivi karibuni tutaileta katika bunge lako hili kwa ajili ya kuipitia ili tuweze kuongeza kiwango hiki na kanuni zirekebishwe. Asante.
Azam TV, burudani kwa wote.